Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji wa An-Nuur Online TV. Ninayokaribisha ni mimi ndugu yako katika imani Suleiman Rwinde Magoso. Leo tumebahatika kukutana na mwanahistoria mahiri na mkweli kuhusu historia ya Tanganyika, TANU mpaka kufikia sasa Tanzania. Naye si mwingine bali ni Sheikh Mohammed Said. Mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha mwanahistoria, huyu binafsi namuita ni tunu kwa wenye kutaka kujua ukweli. Basi itosha kusema mazungumzo yake ni darasa tosha kwetu. Ni muhimu kuwa na karatasi na kalamu yako ili kunukuu baadhi ya mambo ambayo hakika yatakuwa ni mageni kwako kuyasikia au kuyasoma. Naam, karibu mwalimu wetu, uwanja ni wako.
Asante sana. Imekuwa kawaida kila nyie watangazaji mlipokuja hapa kunihoji, basi kwanza lazima mnisifie sana, alafu ndio mzungumze na mimi. Sina unguli wowote bwana, mimi nimeijua historia hii kwa sababu nimezaliwa na wale watu ambao waliyafanya haya ambayo nyinyi mlikuwa mkiyasikia. Mimi jina langu Mohamed Saidi, nimezaliwa tarehe 25 mwezi Februari mwaka 1952. Nimezaliwa mtaa wa Kipata, mbele huko mtaa Swahili, nyuma huko mtaa Nyamwezi. Na sehemu hii ikiitwa Gerezani. Yaani Gerezani unaanza mtaa wa Kichwele ambapo sasa ni Uhuru, unakwenda mpaka mwisho ilipo ile shule ya Nanaki. Shule ya zamani kwa shule ya Masingasinga. Sasa hivi tena ni shule ya kila mtu anasoma hapo.
Naam.
Ambayo ni Kisarawe sasa. Sehemu ile yote ikijulikana kama Gerezani. Kipindi ambacho mimi nimezaliwa miaka 50, wale walionizaa mimi walikuwa pale. Ni kwanza tuanze chini kabisa, mtu wa New Street na Kipata. Pale ndipo ilipokuwa nyumba ya Kleist Sykes, katika watu walioanzisha vuguvugu la Afrika kujikusanya na kupambana na ukoloni wa Uingereza. Na yeye ameandika kitabu, ni mswada wa kitabu ulikuwa, alafu kaja kufanya kitabu maarufu kinaitwa The Making of Tanganyika sasa hivi. Lakini ule mswada unaweza kupata maktaba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, East Africana, inaitwa The Life of Kleist Sykes. Aliandika mjukuu wake Aisha maarufu kwa jina Daisy, alikuwa mwanafunzi mwaka 68 pale. Alipewa assignment na John Alif. John Alif ndio mwanahistoria mkubwa kutoka Cambridge, alikuwa mwalimu pale wa historia katika enzi hizo pale pale. Sasa ukija pale Kipata unashuka mpaka unafika Kongo na Kipata, pale alikuwepo Ibrahim Hamisi. Ibrahim Hamisi na Kleist hawa ni katika waasisi wa African Association mwaka 1929. Ukienda mbele mtaa wa Msimbazi pale kulikuwa na nyumba ya Abdallah Matimbwa. Abdallah Matimbwa yeye si katika umri wa kina Mzee Kleist, lakini na yeye ni mtu maarufu. Mtaa wa nyuma ni mtaa wakati ule ukiitwa Kick Street. Huyu Kick alikuwa Mwingereza na alikuwa katika serikali Zanzibar. Kick Street unaanza chini kabisa huku ilipokuwa New Street ambayo sasa ni Lumumba. Kule unapanda juu kidogo unakuta nyumba nyingine tena ya kina Sykes ya Bi Mluguru binti Musa. Mluguru binti Musa umuhimu wake ni kuwa yeye alikuja kuwa rafiki mkubwa wa mama yake Julius Kambarage Nyerere. Nyerere alipokuja Dar es Salaam na kuungana na kina Sykes. Unaiona hiyo picha inapokuja. Ukienda mbele unakuta nyumba ya Bwana Salem Hussein. Huyu katika wanachama mwanzo wa TANU, lakini baadaye alitoka yeye na Zuberi Mtemvu wakaunda Congress. Sasa nyumba yake yeye ilikuwa nyumba ya ghorofa moja. Hawa ni jamaa wa Kiarabu. Nyumba yake ilikuwa mtaa wa Nyamwezi na Kik Street ambayo sasa hivi inaitwa mtaa wa Lindi, lakini nimesikia imebadilishwa jina unaitwa mtaa wa Tatu Biti Mzee, ingawa nasikia kibao bado kijawekwa. Ukivuka nyumba yake, nyumba ya mkono kushoto ilikuwa nyumba ya Ramadhano Mashado Plantan. Hao wote wana historia kubwa katika historia ya Tanganyika. Ramadhani Mashado Plantan ni mtoto wa Afande Plantan Mzulu. Yeye ndo alikuja na Von Wissman kutoka Inhambane Mozambiki na jeshi la Wazulu 14, akiwepo Sykes Mbuwane ndani ya jeshi hilo. Wameletwa na Von Wissman wakashushwa Pangani kuja kupigana kwanza na Abushiri bin Salim, baadaye wakamshinda Abushiri bin Salim wakamnyonga, wakatoka pale wakaenda kupambana na Mtwa Abdallah Mkwawa. Watu wengine wanikimwita Chifu Mkwawa, nikimtaja kwa jina lake la Abdallah huwa hawapendi, lakini hiyo ni historia ambayo iliandikwa na Waingereza. Sisi tunajua kuwa Mkwawa alikuwa Muislamu. Na nani alimsilimisha Mkwawa? Alimsilimisha Mkwawa alikuwa ni huyu Abushiri bin Salim, maarufu Abushiri. Yote sisi tunajua, sote tumesomeshwa shule, lakini ile engo ambayo tuliosomeshwa ya Abushiri si ambayo ilitakiwa. Abushiri alikuwa anapigana na watu ambao wamevamia nchi yake. Abushiri anatoka Zanzibar. Sasa mimi nimezaliwa katika mitaa hiyo na hakuna wasiwasi wote ni kuwa nitakuja kupata athari kwa yale ambayo nimeyasikia na nyumba nilizokuwa kuziona hapa kwa mzee Ibrahim Hamisi. Wanayo nawafahamu Abdallah Ibrahim nikimfahamu, lakini ni mkubwa kidogo kutoka kwangu na alinitangulia kusoma St. Joseph School. Sasa wanazaliwa kina Abdu Sykes, watu maarufu katika historia ya TANU. Ali Abasi. Nyumba ya babu yangu ilikuwa mtaa huo huo wa Kipata, inatazamana na nyumba ya Mzee Kleist. Sasa hivi nyumba ya Mzee Kleist haipo pale, kuna gorofa. Nyumba ya babu yangu ilikuwa nyumba ya Mzee Abdalla Simba. Huyu alikuwa liwali wa Songea. Alikuwa rafiki sana ya babu yangu. Babu yangu alikuwa na nyumba yake mtaa wa Kongo na Mbaruku. Mtaa wa Kongo na Mbaruku ndipo alipokuwa akiishi enzi hizo baba yake Dosa Azizi Ali. Unaona? Kwa hiyo Azizi Ali na babu yangu walikuwa wanakaa jirani, na Dosa amezaliwa pale, ndugu zake wote wanafahamiana. Sasa mimi nimezaliwa katika mazingira haya. Tunaisikia historia ikisema Nyerere akija hapa, Nyerere alikuwa akija kwa Bwana Abdu hapa, kama ilivyofahamika.
Kipi kilikusukuma ukaandika historia sahihi na kufichua mengi ambayo hayakuwekwa wazi na walio wengi?
Sasa umeniuliza kitu gani kilinisukuma mimi huwa nikaamua kuandika historia, kitabu cha historia ya uhuru wa Tanganyika. Nimekuwa mtu mzima, vitabu vimeandikwa vya historia ya uhuru wa Tanganyika, hawa wote siwasikii. Jiulize, ungekuwa wewe ungefanyaje? Singekustajabisha. Vipi? Mbona simsikii mzee Kleist hapa? Mbona simsikii mzee Ibrahim Hamisi? Mbona mzee Mohsini hapa simsikii? Na nimesahau kuambia kulikuwa na mtaa wa pili baada ya mtaa wa Kick Street, wa pili yake ulikuwa mtaa wa Somali. Akikaa akiishi mzee Mwinshehe Mmanga, babake Zuberi Mtemvu. Na hao wote watu muhimu katika historia ya TANU. Sasa vipi, mbona historia hii imekuwa inawataja watu ambao mimi sijapata kuwasikia katika maisha yangu?
Wanamtaja Nyerere tu, lakini ikawa ninajua kuwa Nyerere alikuja na alipokelewa na wazee wangu. Sasa hiki ndio kilichonisukuma mimi kukaa kitako, kunyanyua kalamu na kuandika historia hii ambayo sasa hivi ndio historia ambayo watu wengi kama tunajifundisha upya historia tano.
Je, katika hali hiyo ya kuandika upya historia ya Tanganyika TANU na Tanzania hukupata ugumu wowote?
Si kama ilikuwa jambo jepesi, kwa jambo ambalo nakumbuka kuwa pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kulikuwa na somo linaitwa Government and Politics in East Africa. Wanakuelezeni mambo ya vipi national politics, utaifa ulivyoanza Zanzibar, wanakuja Tanganyika, wanakwenda Kenya na Uganda. Sasa alikuwa mwalimu siku moja anatuelezea historia tano, mimi nikamsikiliza. Sasa kipindi cha maswali nikamwambia mwalimu, hiyo historia ambayo wewe unaihadithia mbona inakwenda kinyume na historia ninayojua mimi? Sasa darasa zima pale imestuka, huyu mwamba anaenda kusema nini? Historia anaijua yeye, yeye ana historia tano. Ehe, historia gani bwana? Nikamwambia wewe mwalimu unasema historia imeanza na taa, akaja Mwalimu Nyerere akakibadili chama kile kikawa cha siasa. Mbona watu wengine alikuwa nao siwasikii kuwataja, na waasisi wenyewe Africa Association siwasikii usiwasikiwe kuwataja kama nani bwana? Nikamwambia simsikii Ibrahim Hamisi hapa kutajwa. Sasa fikiria katika darasa la labda mko watu kama 100, kwa madarasa alikuwa anajaa sana. Sasa ilikuwa nasikia ni zaidi hapo, labda ya Arts Theatre ile unamtaja Ibrahim Hamisi, alafu katika darasa hilo wanafunzi wa Islam labda mko watatu wanne. Hapa ametajwa Julius Kambarage Nyerere, mtu mkubwa, unamtaja Mswahili, nani huyo? Unaambiwa, anaambia mimi nawajua waliunda chama cha Association kwa sababu mimi ni babu zangu. Unazidi kuwashangaza watu. Kwanza lazima kicheko kitaanguka kwa sababu sasa unaleta maskhara kwenye darasa. Sasa wewe unataka kuleta maskhara wewe.
Ilikuwa ni mwaka gani uliohoji hilo ukiwa hapo chuo kikuu?
Kwa nini hiyo?
Okay.
Nimeingia chuo kikuu cha Dar es Salaam pale mwaka wa 84. Miaka 80 mwanzoni hiyo. Ha? Sasa naambia mwalimu, mbona hii historia mimi naijua? Kwa sababu babu yangu yupo, hiyo inaanza Africa Association, babu yangu yupo. Nalianzisha mzee Kleist, ni mimi ni babu yangu, kwa sababu yeye na babu yangu wote wafanya kazi Tanganyika Railways katika miaka 20. Babu yangu yupo na nasikia baba kina baba kina shangazi wanahadithia habari hizi. Sasa nikajua kuwa hii historia kama mimi sitoiandika itapotea. Lakini katika semina walimu wengi wakawa wananipenda, wasema huyu mtu tumepata mtu hapa ambaye ana mambo ambayo sisi ingawa ni walimu, ni lecturer, wahadhiri, hatujapata kuyafahamu. Kwa hiyo ilikuwa kama siku labda naumwa sijakuja darasani, watoto wanajua, mwalimu anajua kwa
Ayo, kwa sababu challenge zako hazipatikani.
hayupo hapa. Basi hiyo ndio historia ambayo kanifanya mimi kuandika kitabu hiki, The Life and Times of Abdullah Sykes. Lakini nakala hii ni nakala ya inaweza kuwa lugha ya tatu kwa Kiingereza, ya Kiingereza. Kitabu chenyewe kilichapwa London mwaka 1998, na nilipata tabu sana na ule mswada. Kila mchapaji hapa Tanzania nilimpelekea mswada ule, aliusoma, alafu hata nikisema, Mohamed, mswada mzuri sana bwana, lakini kuna wengine waliniambia hawawezi kuchapa. Basi ndio hivyo. Lakini sasa siku moja Mwenyezi Mungu ana shani yake. Ilikuwa mwaka 88. Siku hiyo nilipita ofisi kwa Bwana Ali Sykes. Akaniambia kuwa Mohamed, mimi Kesho nasafiri na kwenda London. Unasemaje bwana? Siku zile gazeti la Africa Events limeshaanzishwa. Nikamwambia baba, ngoja nikupe makala umpelekee Mlamali Adam. Siku zile anaandika kwa mkono tu. Mimi nikaandika makala ile haraka haraka, nikampa Bwana Ali. Bwana Ali akampa Mlamali, kafikisha. Wala sikutegemea kama ile makala atachapa. Toleo lilofuata nakumbuka ilikuwa ni mwezi Septemba, Oktoba. Mlamali katoa ile makala, na si tu kaitoa ile makala, kaiandikia utangulizi. Anasema huwezi kuandika historia ya uhuru wa Tanganyika, huwezi kuandika historia ya TANU bila kumtaja Abdul Sykes na mdogo wake Ali Saadani Abdul Kandoro, bila kumtaja John Rupia. Lakini kubwa, huwezi kuandika historia ya TANU bila kuwataja Waislamu. Kuja ile gazeti, mimi nimepata nakala. Kuja ile gazeti hapa mjini mwana, yote yale yakakusanywa, yote magazeti yalikusanywa, yaliyopenya machache sana. Mimi nimejua vipi kama kusanywa? Kulikuwa na ndugu yetu mmoja labda utamjua, Mohamed Lwengelule, alipata kuwa mwenyekiti wa Muslim Students Association pale Dar es Salaam University. Anasema, Mohamed, mimi nilikuwa ninapita mjini nje ya ofisi za Air Tanzania, natizama hivi naliona gazeti la Africa Events lile ambalo lina makala yako. Imesimama gari, kaja mtu anazungumza na yule muuza magazeti, akamuuliza una nakala ngapi? Yule kijana akazikusanya, akamwambia ziko kadhaa hizo. Akasema naomba uniuzie zote hizo. Akatoa pesa akanunua zote. Akaambia ile magazeti yanakusanywa bwana. Basi hali ndio ilikuwa hii, ni kuwa pamekuja watu kutishika na historia ya uhuru wa Tanganyika na mchango wa Uislamu, kwa sababu huko nyuma historia hii ilikuwa haifahamiki, na miaka 60 walijaribu TANU kuandika historia yao, na hii kanieleza mzee Dosa. Anasema siku moja nilikuwa mimi, yani Dosa, na anaeleza maneno hayo, niko na Ali Sykes, alinipeleka nyumbani kwake Mlandizi, tukamkuta mzee Dosa amekaa barazani pale. Asubuhi ilikuwa kama saa 3, saa 3, tulikuwa na mapema, anasikiliza, kafungua radio anasikiliza BBC. Alifurahi sana kutuona. Miaka mingi alikuwa hajamuona Bwana Ali kwa hajaonana. Basi Bwana Ali akanifahamisha pale, akamwambia Dosa, huyu mtoto wa sahibu yako, mtoto Saidi huyu. Babangu siku zile udogo wake, mtoto wao pale Dar es Salaam gerezani, alikuwa maarufu kwa kusema Saidi Popo, na nimemsikia mimi Bwana Ali kila akiniintroduce kwa watu wa zamani wale, aseme Saidi Salum, aseme mtoto Saidi Popo huyu, kwa sababu babangu alikuwa na kaka yake Humudi, lakini jina lake ni Humudi, lakini jina la Kimanyema la mweka Popo zaidi, lakini wakarakatisha wanamuita Popo. Asema Saidi Popo. Akafurahi sana, wewe mtu Saidi Popo. Basi akamwambia kuandika, akasema bwana vizuri, kwa sababu historia yetu haijaandikwa. Ndio akanihadithia, akasema sisi tuliamua kuandika historia ya TANU mapema kabisa wakati wa tumepata uhuru. Nilikuwa mimi siku hiyo nimekaa mimi, Mwalimu Kihere kutoka Tanga alikuwepo pale ofisi ya TANU, Abdul Sykes alikuwepo na Nyerere. Kwa sababu jamani, tushapata uhuru, hebu tuandike historia yetu, vipi tumemtoa Mwingereza hapa? Na ile kazi akapewa Abdu. Mwalimu akasema katika sisi mtu ambaye anaweza kuandika historia hii ni Abdu. Kwa hiyo mwalimu akampa ofisi pale pale New Street katika Lubumba. Sasa Klaassen na hadithi alivyomhadithia baadaye akasema hiyo ofisi ambayo baba akaniandika historia TANU mimi naijua.
Kwa sababu nilikuwa nikitoka Aga Khan School kusoma Aga Khan, nikitoka Aga Khan mimi napita pale kwenda nyumbani, ulikuwa nakaa mtaa sasa hivi unaitwa mtaa wa na wajibadilisha, ulikuwa Stanley wakati wa ukoloni, ukabadilishwa ukawa Grey, alafu ukabadilishwa ukawa unaitwa Maxim Bwana katika wazee watano. Lakini mpaka sasa hivi nilikuwa na pale kufanya kipindi na station moja television, walitaka kuona kibao kile cha mtaa, waone nyumba ya Abdul Sykes ambaye aliishi pale katika miaka ya bila uhuru pamoja na Mwalimu Nyerere, na mimi nisimama mbele ile nyumba haipo kusema kweli. Sasa hivi kuna ghorofa kama tano yenyewe kina Sykes wamejenga pale, ile nyumba ya Abdul Sykes yenyewe original, lakini picha ipo. Nizungumze pale, tumetazama kibao kile, hakuna ile nani, hakuna kile kibao cha kuwa huu mtaa sasa hivi ni wa Maxim Bwana. Sasa Kleist ananiambia mimi najua story ya hicho kitabu, lakini hakikuandikwa Mohamed, ananiambia kwa sababu patokea matatizo. Matatizo gani? Akaniambia baba alichukua kitabu alichoandika babu Kleist. Sasa Kleist aliandika kitabu, akasema baba alikuwa nacho, lakini nadhani Kleist alishindwa kutumia ile neno la mswada. Huwa kulikuwa na mswada wa kitabu. Anasema kutokana na mswada ule ndo akaanza historia ya TANU kwa kuanza na African Association. Lakini kwenye mswada ule baadaye mimi nikaja kuusoma huo mswada ambao ndio nimekutajia, ambao uko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Unaweza kwenda kuuliza pale utaupata David Sykes kuliko ile historia utaikuta. Anaanza na historia yao, vipi babu yake. Sasa kwa Kleist huyu atakuwa ni babu yake Sykes Mbwane, alikuja German West Africa kama askari mamluki na von Wissmann, na mwalimu akamwambia, akamleta huyu Dr. Wilbert Kleruu wasaidiane, na ananiambia Kleist sema ile ofisi ambayo baba alikaa enzi hizo za taa kama secretary na acting president ndio ile ile alikaa kwenye kitabu hicho. Sasa mimi nilikuwa naweza kuzungumza na baba nikiwa nje. Sasa unajua utoto. Sasa naweza kupita pale nikachungulia pale, baba shikamoo. Akasema lakini pakatokea matatizo kuwa kila ukiandika kitu yeye na Dr. Kleruu. Kleruu naye alikuwa ndo kwanza ametoka Marekani kufanya PhD. Ikifika kwa Mwalimu Nyerere kinakwama. Sasa Abdu akaja kujua kuwa pana mgongano wa TANU ilianzisha vipi. Kwa labda Nyerere anaamini kuwa hawa hawakufanya chochote, yeye ndo alifanya, alileta TANU. Kwa hiyo ule mradi ukafa, kitabu kipata kuandikwa. Lakini Wilbert Kleruu alikamilisha ile kazi kama bila shaka mwalimu alikuwa anataka, lakini haikuchapwa. Ule mswada haukuchapwa kitabu, ukawa pale katika maktaba ya TANU kwa miaka mingi. Sasa siku moja mimi, mambo mengine yanatokea kwa bahati tu, mimi ninazungumza na mtu mmoja anaitwa Hassan Upeka. Hassan Upeka mimi nazaliwa namuona katika naweza kusema ni kazangu. Hassan Upeka amesoma mpaka darasa la 10. Fikiria enzi hizo, mtoto wa Dar es Salaam, Mzaramo, Tabora. Alipokuja Dar es Salaam baada ya kumaliza shule, TANU akamdaka. Yeye anaandika mwenyewe anaandika wakati huo kisha staafu. Asa mimi TANU kanidaka. Wakanitia kwenye TANU Intelligence, idara ya usalama ya TANU. Uzania TANU, usizania kama TANU ilikuwa imekaa kijinga. Huwezi kupambana na Mwingereza na special branch, wewe ukakaa hivi hivi. Na wao walikuwa walianza kuwa train vijana wao. Akasema mswada huu mimi naujua, na mswada Nikisema kupotea na maana kuwa mtu aliuchukua akaubadilisha akachapa kitabu. Na alichapa kitabu hichi ni Abubakar Olotu. Na Olotu alikuwa ndani ya Youth League. Sasa we mwenyewe utajaza kwa alikuwa idara gani. Tano hawakufurahi kuona ile kazi imechapwa. Wakamwambia kitabu kisichapwe tena. Sasa kama mtu anataka kuona fikra ya Abdu Sykes kwenye huo mswada ambao aliuanza kitabu na Kleruu, akisoma kitabu cha historia tano cha Abubakar Olotu, nimekisoma chote kile, hamna historia tano. Hii ambayo mimi nakuhadithini hapa inaanza 54 inakwenda mbele. Sasa ukianza 54 kwenda mbele ukakwepa historia hii ambayo mimi nimekuhadithia na ukawakwepa hawa watu hawa ambao walifanya ndio waliweka msingi, mengi utayakosa. Sasa akaniambia, sikiza Muhammad, wewe unaandika historia tano? Akaniambia njoo ofisini kwangu. Alikuwa na ofisi mtaa Mvita pale. Mimi siku ya asubuhi nikaenda pale nikamkuta anasubiri. Akanihadithia mambo mengi. Akasema mimi nimefanya interview na Abdu Sykes. Vipi Maunda tano? Na nosi nilizitengeneza. Na mimi ndiyo na Dito Pida tuliyofungua maktaba ya tano Dodoma, ya CCM Dodoma. Nenda Dodoma kamwone fulani na fulani, waambie mimi nimekutuma kwao, watakupa kila kitu unachotaka pale, uandike kitabu chako. Katika yale ambayo alinieleza, nikamuuliza kaka Upeka, haya mambo umenieleza mazito, mimi naweza nikasema kwa wewe ndio umenieleza mimi nikakutaja? Akasema hakuna wasiwasi. Na ukifungua kitabu cha Abdu Sykes, katika watu naoshukuru kwa kunisaidia kupata ukweli wa historia tano, namtaja yeye. Sasa huo ulikuwa mwaka wa 62. Mwaka 63 akaja mama mmoja wa Kiingereza anaitwa Judith Listowel. Akaandika kitabu The Making of Tanganyika. Hii ni edition ya pili. Edition ya kwanza ilitoka mwaka 1965, The Making of Tanganyika. Kitabu hicho, huyu Listowel mumewe alikuwa governor Ghana. Huyo Listowel mwenyewe ni katika ukoo wa kifalme wa Uingereza. Mkewe Listowel akawa anataka kuandika kitabu kuhusu historia ya Tanganyika. Kwa hiyo akaja mpaka Nairobi kwa Mwingereza mmoja anaitwa Peter Colmore. Huyu Peter Colmore ana story kubwa sana East Africa. Mzungu wa ajabu sana. Anasema Kiswahili kama anavyozungumza mimi, anasema Kikuyu.
Lugha zote anazijua.
Peter Colmore, mimi nimemjuaje Peter Colmore? Peter Colmore ni rafiki alikuwa rafiki ya Ali Sykes, walikutana Nairobi vitani. Ni kisa kingine hicho. Ali Sykes alikuwa ametoroka nyumbani, anataka kwenda kupigana Bama. Waingereza wakati huo mwaka 42 wameelemewa na Wajerumani, wakawa wanachukua kila mtu. Ali Sykes alikuwa mdogo, lakini ni jimwili la kizuri lile, kapanda juu, na wewe umeona yeye akatoroka mwenyewe, anapenda jeshi huyu. Wakamchukua bwana, wamempeleka training Nairobi. Kufika pale, na kakake alikuwa kishachukuliwa na Uingereza, lakini yeye kwa mujibu wa sheria kwenda kupigana Bama. Akakutana na Peter Colmore Ali Sykes akisema Kiingereza vizuri tu. Peter Como yeye ndo alikuwa aide camp wa mkuu wa majeshi ya Uingereza Afrika Mashariki. Akasema huyu mtoto wa Kiswahili huyu anasema Kiingereza namna hii. Wakaanza urafiki. Vipi? Akasema mimi nakwenda Bama. Akamwambia basi Ali, kama Mungu atakujalia kurudi Bama, nitafute mimi tufanye biashara bwana.
Hakika yapo mengi ya kujifunza kutoka kwa mwanahistoria huyu. Amezungumza mengi na bado yapo mengi sana ambayo atayazungumza, ila kwa sasa tuseme itoshe kwa hapa. Mpaka wakati mwingine, ni mimi ndugu yako katika iman Suleiman Rinde Magoso. Wabillahi tawfiq.